Zinazalishwa na baadhi ya viwanda ambavyo wakati mwingine havijulikani, kama nilivyosema, tumeingiliwa na hao wenzetu, wengine ni wageni, lakini na wengine ni Watanzania ambao wanazalisha maeneo ambayo hayatambuliki na wanazalisha bidhaa hizo, kwa mfano kwenye sekta ya vyuma, ambazo moja hazina lebo, hazina alama, kwa maana kama vile wakala wa vipimo mnaosema kwamba inatakiwa kama ni nondo iseme ni milimita 12 imezalishwa na kiwanda gani. Zinazalishwa blind, yani unakuta ni nondo haina alama yoyote kwamba ni milimita ngapi, urefu gani, kiwanda gani. Hicho cha kwanza. Lakini cha pili, kwa sheria yenu, mteja anayenunua kwa mfano hajajua, haelewi hizi, humo njiani akikamatwa, wajibu ni wa nani? Tunatakiwa tumsaidie huyu mteja atuoneshe wapi amenunua, na yule mzalishaji ndiye awe responsible kwanza. Kama kuna sheria nyingine inayofuata ndio ije kwa huyu mteja aliyenunua, ambaye labda kwa namna moja au nyingine hakusoma au hakuelewa haya maelekezo ambayo tunayasema, ili tuwakamate wale wazalishaji. Na nadhani kwa sheria zetu anayekuwa anawajibika ni yule mzalishaji ambaye amekiuka haya maelekezo. Lakini cha pili, kumekuwa na tabia ya baadhi ya watumishi kwenye taasisi zetu, wakala wa vipimo, TBS, kuchukua rushwa na kuruhusu bidhaa ambazo hazina viwango kuendelea kuuzwa mitaani. Sasa maelekezo ya Waziri wa Viwanda na Biashara Daktari Selemani Said Jafo, ingieni mtaani kuangalia hizo bidhaa kama zinazalishwa na viwanda vya ndani, muende kwa wenye viwanda muwasaidie comply na sheria zetu. Wale ambao hawata comply, ambao sasa hawataitikia maelekezo ya serikali, hatua stahiki zichukuliwe. Lengo letu ni kuvilinda viwanda vya ndani, lakini tunataka tuvilinde viwanda vya ndani vizalishe bidhaa zenye ubora ili viwe shindani, lakini tumlinde kwa sababu sheria ya FCC tunataka fair competition, lakini tunataka kumlinda na mteja, consumer protection. Kwa hiyo tunataka kuwe na haki katika ushindani kwenye biashara, kwa sababu kuna wengine wana comply, halafu hawa ambao hawa comply maana yake wanawaumiza wale wanaofuata taratibu na kanuni na sheria. Lakini upande wa mlaji anaumia, badala ya kupata milimita 12 ni 11.7, 11 nukta ngapi, maana yake mwisho wa siku ameliwa, na mwisho wa siku majengo na tunaona yanaanguka na kadhalika na kadhalika, madhara makubwa kwenye jamii yetu. Lakini hatua nyingine sasa tumesema tukubaliane, kwa sababu tunataka kusaidia wafanyabiashara, tuwalinde wawekezaji. Elimu hii ielezwe wazi wazi kwanza TBS kama ambavyo mmesema, na wakala wa vipimo na taasisi zingine, FCC pia, kaeni na wazalishaji wa wenye viwanda, tuwaelekeze kupitia utaratibu kamili, kama ni vikao kamili, labda kupitia CTI na umbrella zao ambazo zinawakusanya wafanyabiashara na wenye viwanda, kwamba tunataka bidhaa tufuate utaratibu ambao tumeweka kama sheria zetu zinavyotaka. Lakini zaidi tumesema sasa kuna viwanda bubu vingi vimeanzishwa. Sasa ni sisi kutumia intelijensia yetu kwenda kutafuta huko. Kuna wengine bahati mbaya anaweza akatumia hili neno raia wa kigeni, anakuja na kodi nyumba kama vile ya kukaa, lakini nyuma huko anazalisha hizo bidhaa au anaweka magodauni ya kuingiza bidhaa kutoka nje ambazo hazina ubora, halafu wanatafuta vijana wa machinga wale watafute wateja huko. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, wewe ukiwa unataka chuma, anasema mimi nitakuletea kwa bei nzuri. Kwa hiyo unataka nondo tani ngapi? 2. Anatafuta gari, anaenda kwa yule bwana, kwa sababu tayari ana backyard yake huko, anazalisha kificho au inatoka kule moja kwa moja kwako wewe kwa mteja. Kwa hiyo hawana maduka rasmi, hawalipi leseni, hawalipi kodi sana sana. Na hawa ukikamata humo njiani sasa na wakala wa vipimo na TBS na nani, wale maafisa wetu ndio wale ambao hawana tabia nzuri, wakihongwa wanasema haya, endelea, endelea.
Bidhaa hizo zinaingia. Chukueni hatua, TBS, wakala wa vipimo na taasisi zingine FCC, nendeni muanze kusaka, pita humo kujiridhisha kila sehemu ambayo tuna wasiwasi nayo. Na bahati nzuri nendeni kwa wauzaji, wana taarifa hizo, wanakwenda kuchukua hiyo mizigo ambayo haina ubora, ambayo sasa hii inaumiza viwanda vyetu vya ndani vinavyofuata taratibu, kanuni na sheria. Lakini pia kwa wale ambao wanaingiza bidhaa kutoka nje kufuata utaratibu, ambao zile zinakuwa na standard na kila kitu na walipia, wale wanaumia kwa sababu huyu anayeingiza kificho kwa njia za rushwa, anazalishwa bila kulipia kodi, anauza bei ya chini, lakini ambazo zina maumivu kwa uchumi wa nchi, lakini inaumiza walaji. Jitangaze na tujitangaze kwa mema kwamba tumemkuta mjasiriamali au mwenye kiwanda alikuwa na changamoto hii, tumemsaidia acomply, afuate taratibu. Tutangaze na tutangaze vizuri. Baada ya hapo tukirudi mara mbili mara tatu hajacomply, ndio tutangaze sasa kwamba tulienda tukamuelekeza, tukamsimamia, sasa ameshindwa kutekeleza, sasa tumekamata na adhabu hii, ili iwe fundisho na wengine ambao tunawaelekeza hawafuati. Nadhani naeleweka. Kwanza tumsaidie na tuseme wazi wazi, kila mtu aelewe kwamba tumemsaidia, ili baadaye akikosea tutatangaza tena kwamba tulimsaidia lakini hakufuata taratibu na sheria na kanuni zetu, sasa tunamwadhibu, ili na wengine ambao wanafikiri kwamba tunasema tu utani, it's not a joke. Haya ni maisha yetu, ni maisha ya vizazi vijavyo, ni maendeleo ya nchi. Sisi kama Wizara ya Viwanda na Biashara wenye dhamana ya maendeleo.